Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahi kwa shahidi wake Habibatullah Ruqayya bintu Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahi rahmani rahim. Enye waja wangu, sitakoma kufunua ukweli hadi muone yaliyo ya ukweli kutoka katika mioyo yenu. Mimi ni Allah, hakuna Mungu isipokuwa mimi. Ninatoa mwito wa mwisho wa zama ili mje kwa mwito wangu. Je, mnataka njia ya wokovu au njia ya ukafiri? Ewe Ruqayya, waambie waja wangu wote, mimi naabudu tu Allah, Mola wa walimwengu wote, anayemiliki utukufu unaozunguka viumbe vyake vyote, ambaye ana adhabu kali na yenye nguvu sana kwa wale wanaochagua njia ya ukafiri. Na mimi ni Allah ambaye pepo yangu ni nzuri sana, yenye kuvutia sana kwa waja wangu wanaotii. Maisha ni ya muda, mtanikuta kwa njia ya ukafiri au utii, na hamtaweza kuepuka siku moja ya kifo, na ninapochukua roho hamtaweza kurudi tena duniani kuzuia mapenzi yangu. Kama vile Ruqayya nilipotoa roho yake alihisi neema ya kifo cha kishahidi, na nilipoanza kuchukua roho kutoka kwenye miguu, hakika hamtaweza kugeuka isipokuwa kutaka kukutana na muumba wenu zaidi ya wazazi wenu. Hata kama ni kafiri, mimi ndiye muumba wa viumbe vyote wanaoonekana na wasioonekana, na nimeumba majini na wanadamu ili waniabudu. Nini ni waja wapotovu. Nimewapa habari za njia ya wokovu kwenu. Nimeandaa ushahidi wangu kwa ukweli wa Kasim, kwa kile ambacho mimi Allah nimemwonyesha Ruqayya shahidi wangu. Ninyi ni waja mnaosaliti Allah, hamusikii mwito wangu. Nimempa Ruqayya ndoto kama Kasim, lakini hamkubali kwa sababu jina la Ruqayya halimo katika ndoto za Kasim. Hamuoni ishara zangu katika ndoto za Kasim. Nimetoa neno langu kwa Ruqayya tu, kwa Ruqayya tu katika msaada wa Kasim, na nimewafanya wao kuwa mashahidi wangu wausambaze kwa amri yangu. Mnasema kuwa Ruqayya ni Dajjal. Nimewapa ndoto zinazofanana zinazosambazwa na kushuhudiwa duniani. Mnamwonea wivu Ruqayya. Nimempa Ruqayya ndoto za mashahidi wangu miaka iliyopita, mwaka 2006, na watu walioshiriki kiapo walikuwepo kwenye ndoto za Ruqayya, lakini mnasema Ruqayya anaota ndoto za uongo. Nimeandaa shahidi wa Ruqayya, jina lake ni Khadija, kabla sijatoa ushahidi kwa miaka mingi iliyopita, na sasa ndiyo wakati wake. Mnasema uongo na mnakanusha neema yangu. Waja waliodhaifu wamejiondoa kwenye mwito wangu kwa sababu ya fitna mnazosambaza. Nyinyi ndio mlio katika uovu wa Dajjal. Je, mnaweza kutoa ushahidi wazi na wa kweli isipokuwa mnajificha na kusambaza fitna za Dajjal? Je, mnaweza kuonyesha sura zenu na kushuhudia kuwa Ruqayya anasema uongo? Hapana, hapana. Nyinyi ni waja wa Dajjal wenye fitna na chuki, mkijificha nyuma ya ujumbe wa uongo. Mnasema kuwa mnaweza kunidhalilisha kwa tuhuma kwamba mimi Allah ni mjinga kwa Ruqayya. Mimi ndiyo ninayepanga njama dhidi ya njama zenu na mtakuwa madhalimu. Tazama ujumbe wangu wa zamani, mtazidi kuwa madhalimu. Hivyo ndivyo ninavyowafanya wale wanaopanga njama, na hao ndio wale niliowapoteza. Fungua surati Nuhu aya ya 7, ewe Ruqayya. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, kiapo cha tano ni kwamba laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake ikiwa yeye ni miongoni mwa wanaosema uongo. Ruqayya akasema, hakika umenena ukweli ya Allah, laana iwe juu yangu ikiwa nasema uongo, na wewe unajua yote. Laana iwe kwao pia ikiwa watakanusha ukweli wako, na laana iwe kwa wanaomdharau Mola wangu mwenye utukufu. La ilaha illa Allah. Suratul Bakara aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.